Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTVTanzania.
Umemwona ndugu yako yule Mr Champagne? Umeona Mr Champagne amembusu Kajala.
Amefanya jambo zuri. Unajua mwanaume akitimiza ndoto yake ni jambo zuri sana, kwa sababu umeambiwa sasa hivi kwamba furaha yake ilikuwa ni hiyo, kwa sababu siku zote alikuwa anapiga kelele, alikuwa hajawahi kumuona Kajala. Kajala ni mzuri, Kajala kaumbika. Kwa hiyo mwamba alivyomuona akaona cha kuambulia tu kabla ya kukosa vyote, bora hata nimbusu kwanza mapema. Kwa hiyo hata busu lake lilikuwa ni la kulazimisha. Kwa hiyo ni bora, lakini katimiza ndoto yake. Lakini kikubwa tu ni kwamba mimi nimpongeze, kafanya jambo zuri na ndoto yake imetimia kwa kelele zake na alichokifanya. Mr Champagne, respect kwa ulichokifanya, safi sana, lakini huyo ndo mrembo wetu sisi. Kajala ni dada yangu mimi, fanya yote. Ukitaka kuvuka hatua utakuta mimi ndio anko. Swala barua mahali napokea mimi. Kwa hiyo luka luka, ndio maana mahali za Nyadundo barua yake nilikataa. Nimwambia hapana, dada yangu utakuwa unalewa moshi kila siku. Moshi jirani na Arusha ni tatizo. Kwa hiyo nilipiga chini.
Okay. Sawa, niliona pale Kajala anaulizwa kama ikitokea kwamba akiingia kwenye mahusiano na Mr Champagne. Kajala anasema kwamba kiukweli Mr Champagne ameonyesha hisia zake, sababu huwezi kuzuia hisia. Na Kajala amefurahi. Kajala amefurahi kwamba jamaa amefanya jambo jema kuonyesha hisia zake.
Unajua dadangu Kajala, mimi najua sasa hivi hawezi kurudia makosa tena.
We.
Hawezi kurudia makosa, na hata kama akirudia kosa atarudia kosa, lakini sio kwa staili ya
Kule.
kwa Mr Champagne ana shida. Yaani nasemea Kajala kurudia makosa hawezi, kwa sababu sasa hivi anafanya vitu kwa malengo yake binafsi. Yaani hiyo ni malengo yake binafsi. Mimi nampongeza, big up kwa Kajala kwa unachokifanya. Hongera sana na show yako ya Burundi hiyo ambayo umeenda ni mimi nimependa. Unajua yeye haimbi muziki, lakini mwaliko kama ule kwake ni heshima.
Hivi una tofauti yoyote wewe na Kajala?
Dadangu yule.
Hauna tofauti naye kabisa.
Na namheshimu sana dadangu, na namheshimu sana. Tena saa mimi napenda wadada wapambanaji. Sipendi wadada wa hovyo. Ngaji wa hovyo, afu kuna mtu anafanya shughuli zake kwa kujiamini na anafanya vitu vyake kwa akili. Mimi sipendi mtu mimi, yani mtu unatamka kabisa mimi sipendi mwanaume maskini. Hivi wewe ukisema upendi mwanaume maskini, kwani na mwanaume naye alikwambia nataka mwanamke maskini gani anataka?
Haipo.
Yaani unasema kabisa mimi sipendi mwanaume maskini. Sasa wewe unasema upendi mwanaume maskini. Huyo maskini hataki mwanamke. Sasa hujaelewa nini?
Lakini unavyomuona Mr Champagne anataka mahusiano kweli pale kwa Kajala ama naye jamaa naye anataka kiki tu pale kupitia upepo?
Mr Champagne hata sasa hivi akipewa hiyo nafasi anaitamani mwanzo mwisho, sababu mara mwisho kaja hapa katoka Burundi, nilikuwa naye hiyo siku, kansisitiza sana, naomba nimuone Kajala. Naomba sasa mimi mwanzo nilikuwa nachukulia masiara, akaanza kulia.
Mr Champagne kamwaga machozi.
Kalia sana, tulikuwa pale Palm Village pale chini, kalia sana.
Anamlilia bi mkubwa.
Nikamwambia kasafiri, ndio kipindi kile alikuwa amesafiri. Kajala kalia mbele za watu, nikamwambia nini analia tu mimi mpaka nimuone Kajala. Ni ndoto yake na ni kitu ambacho alikuwa amekusudia. Sema Kajala alikuwa amesafiri. Alivyorudi ilikuwa ni show ya Mario pale Mlimani City. Nikamwambia njoo leo Kajala yupo. Akasema nimetoka kidogo. Nikamwambia sasa umemkosa Kajala yuko hapa. Akataka kutoroka kule alipo aje, nikamwambia maliza shughuli zako. Kesho yake sasa nipigia simu, nimemuona kweli Kajala alikuwepo. Akaanza kulia tena. Sasa wewe jamani Mr. Champagne. Dadangu Kajala, kama mwanaume anakulilia sana, analia mpaka sasa hivi na anaendelea kulia, hebu mfikirie fikirie kidogo dadangu.
Kwa hiyo Kajala amfikirie mshikaji.
Amfikirie, analia sana mwamba, mwamba anampenda sana sana.
Na Kajala alizungumza kwamba sasa hivi sio muda wa kutumia P2. Sasa tutegemee kumuona Kajala anabeba ujauzito wa Mr Champagne.
Sasa hiyo ni nani? Hiyo ni yani hiyo ni yeye kwenye maamuzi yake ya sasa ambayo kaamua, lakini mimi nadhani sasa hivi yeye ni mtu mzima. Anaweza akaamua kutafuta mdogo wake na mdogo wake na K. Yaani K akatafuta mdogo wake na Paula.
Kwa Mr Champagne.
Popote pale, kwa sababu mimi naamini maamuzi ya Kajala ni mazuri. Maamuzi yake, yes.
Hivi kuna mtu anaumia eh?
Eh?
Kuna mtu anaumia eh?
Wapi?
Yaani kuna mtu anaumia kumuona Kajala na Mr Champagne?
Lazima umie.
We.
Lazima umie.
Kuna mtu anaumia hapo.
Lazima uumie, yani kwa sababu najua mapenzi hayana bouncer. Wala mapenzi sio gym. Ukizidiwa umezidiwa. Kwa hiyo hatua ya Mr Champagne, mimi naomba tu dadangu Kajala, hebu jaribu kumfikiria fikiria mwamba, kwa sababu katia huruma sana.
Na nimeona pale Mr kashapelekwa gym tayari. Si uliona ile picha?
Tayari. Sasa gym pale mimi nilimwambia bana.
Ile pale si nimeona comment yako pale.
Nilimwambia ndugu yangu, hizi gym za sasa hivi hizi unaweza kupiga tukio kubwa sana ambalo sio zuri. Kwa hiyo bana mimi Hemiki ukweli nachojua sasa hivi Kajala hataki mwanaume wa gym na hahitaji mtu wa mazoezi sana. Hana muda huo.
Okay. Sasa mimi ningependa tumalize H Baba, tumezungumza vitu vingi sana kwenye microphone za PTVTanzania. Neno moja sasa kwa mashabiki wa mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye Diamond anakuamini sana H Baba, hauna skendo mbaya, mnafanya kazi vizuri na Diamond Platnumz. Neno moja kwa mashabiki wa Diamond Platnumz, lakini pia mashabiki zako.
Ni kuendelea kumheshimu tu na kumwombea. Mimi namwombea Diamond mwisho mwema na namwombea maisha marefu. Allah mjalie, Allah mzidishie. Mwenyezi Mungu amsaidie na aendelee kumlinda kwa sababu Diamond anasaidia watu wengi sana. Sasa kama anasaidia watu wengi, inabidi tumuombee dua nyingi ili aweze kuwepo aendelee kutusaidia. Mimi dua zangu ziende kwa Diamond na ziendelee kuwa kuwa na kuwa na kuwa tena na tena na tena.
Ile collab yako na Diamond Platnumz, sasa hivi tuko mwezi wa 3, sasa tunaenda mwezi wa 4, collab mpaka leo kimya, ulitangaza mwaka jana.
Mambo mazuri yataki haraka.
Mambo mazuri haya.
Na haraka haraka ina baraka. Kwa hiyo watu wavumilie na waendelee kusubiri. Makubwa yanakuja. Yes, na Diamond aliniambia tulipangilie jambo ili liweze kuwa kubwa. Sababu mimi nipo Wasafi. Sasa kama niko Wasafi na shida gani? Na mimi ndo msanii pekee ambaye nimesaini 2023, ndo msanii ambaye nimesaini WCB.
We.
Ya, kwa hiyo bana, shukrani kwa uongozi, shukrani kwa Diamond Platnumz, shukrani kwa mashabiki wote wa WCB Chama la Wana. Hapa ndo nyumbani, naitwa H Dangote.
Shukrani sana brother.
Tuko pamoja PTV bana, ndio hivyo, ndio habari ya mjini, ndio hivyo, ndio habari ya mjini, ndio hivyo, tafanyaje, ndio habari ya mjini. Hata kama likitokea ndio habari ya mjini. Hata kama mkitaka msiangalie PTV ndio habari ya mjini. Hata kama mkiwachukia ndio habari ya mjini. Na mkitaka kununa tena ndio habari ya mjini. Na wao wanaleta habari ya mjini, na wao ndio wanaosababisha kuleta habari za mjini.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTVTanzania.